Story itaishia hapo, lakini bado inaendelea. Bwana asifiwe sana. Nataka tukaweze kuangalia mambo machache sana kwa muda mfupi sana ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na mahali hapa. Kuishi ama kuwa na mahusiano mema na wengine. Na muangalia huyu mama alipokuwa anawalazimisha wanawe, na si kuwalazimisha tu, lakini anawaambia ukweli, na ni ukweli kabisa, ukweli wa mambo. Mulikuwa wakaza wanangu, tukashirikiana, tukapendana, lakini wale wanangu waliowaleta kwangu walikufa. Haina haja wanangu, bado muwadogo, hata watoto hamna, endeni. Kuna ubaya hapo? Hakuna ubaya. Amen. Amen. Na anasema Mungu awatendee mema. Naliangalia hili neno kwa uzito sana, na hiyo ndio turning point yetu mchana wa leo. Mungu ni awatendee mema kama vile mlivyowatendea mema wale waliofariki na mimi pia. Endeni mukaishi kwa furaha, kwa amani katika waume zenu ambao mtawapata huko mtakakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Endeni mkatendewe mema. Mama na uzee wake ametambua yale maisha mazuri ambayo wakazawana waliingiliana na mavyaa. Waliishi kwa wema, waliishi kwa uzuri, waliishi kwa furaha walipokuwa pamoja kama familia. Na sasa hivi anasema Mungu awalipe kile mlichokifanya mkienda huko pia mkaweza kukiona upande huu wa pili. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako, kwambie kitu. Umemwangalia? Unaishi vipi wewe na hao watu wako? Mwambie unaishije na hao watu wako? Amen. Inaweza ikafikia wakati ya kwamba baba vya wako ama mama vya wako akakutamkia neno hili la ajabu ya kwamba Bwana akutendee mema kama vile ulivyonitendea mema mimi. Sikiza. Je, inaweza ikafikia mahali mumeo ama mkeo akutamkia, mke wangu, Bwana akutendee mema kama vile ulivyonitendea mema mimi? Mke mlioelewa pamoja, je, wifi yako, je, bibi ya ndugu yako anaweza akakutamkia neno la baraka kama hili, Bwana akutendee mema kama vile ambavyo umetendea mema mimi?